Kuna wale watu wako katika hiyo ofisi ya kuhakikisha kwamba hao mahabusu wamekuwa secured, na kwa hivyo hao ndio officers ambaye walikuwa wanatakana kutuelezea huyu mtu ni kwa nini alizapia na alienda katika hali gani. Investigations zikaanza mara moja, officers yetu kutoka kwa DCI, hata tukapata wengine kutoka kwa DCI headquarters ambao walijoin wale wengine tuko nao hapa kujaribu kuangalia huyo vile huyo suspect alitoroka katika hali gani. So katika investigations ambazo ziko underway na karibu ziishe saa hii, karibu ziishe, yule mtu ataonekana alisababisha, either iwe through abetting or negligence or maybe any kind of omission, basi tutachukulia hatua ya kinidhamu and in that case preferably tutapeleka hao kotini. This is our appeal to the members of public within Nairobi and outside Nairobi, kwamba wakuwe macho kwa sababu tunawategemea sana katika hii hali. Kama mtu akiweza kupata mtu suspicious ambaye anafanana kama huyo Wanjala ambaye alitoroka, apige ripoti mara moja kwa police station yote ile iko karibu, ama kwa police officer ile yote ambaye anaweza kuwa ako karibu, ama hata kwa mtu yote ambaye ni responsible. Na ikiwezekana pia wananchi pia wana powers ya kushika mtu kama huyo mhalifu, wakipata wanahakikisha wamerestrain yeye, alafu wanaita polisi.